Mtazamaji, hii leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameweza kutembelea ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge akiwa na viongozi wa dini ambao wamekuja kujionea maajabu ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambayo anayafanya katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nipo na mwenzangu Hemedi Mohamed. Hemedi, hebu tuambie nini kimeendelea kwa viongozi hao wa dini lakini pia na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuweza kufika hapa?
Naam. Ben, ni kwamba kwa faida ya mtazamaji tu na wewe ni kutaarifu kwamba wa viongozi hawa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa akiongozana na viongozi hawa wa dini walipofika hapa waliweza kupata maelekezo mbalimbali, maelezo mbalimbali kuhusiana na ujenzi wa jengo hili, lakini pia mradi mzima wa ujenzi wa reli ya kisasa, ambapo moja kati ya vitu ambavyo alivigusia mhandisi Faustin Kataraia, mkurugenzi wa miundombinu ya reli, ni faida zitokanazo na mradi huu ambao kwa kiasi kikubwa umeweza kuajiri vijana wa Kitanzania.
Ndiyo. Miundombinu. Mradi huu.
Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimevitaja ni namna ambavyo ujenzi wa reli hii ya kisasa unavyoweza kuchagiza maendeleo ya viwanda, ambapo amegusia mojawapo wa vitu msingi kabisa ni kwamba mradi huu tangu ulivyoanza na huko tunakoelekea bado tunaendelea kuikimbiza ile idadi ya mifuko ya simenti milioni 9 ambayo ni sawasawa na tani 115,000.
Milioni 9. 15. Hebu tupate nafasi basi ya kumsikiliza mhandisi Faustin Kataraia ambaye ni mkurugenzi wa miundombinu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Huyu hapa.
Kwa ujumla kipande cha kwanza tuko 87% kwa ujumla wake, na kutoka hapa mpaka Morogoro, na kile kipande cha pili tuko kilomita 30, 40, 43 kutoka Morogoro kwenda Makutopora. Na ukiangalia vizuri kile hiki hapa tunafanya sehemu zote, tunafanya Dar es Salaam, tunafanya hapo katikati na tunafanya eneo la Ngerengere, lakini kile cha Morogoro Makutopora tunaharakisha sana ili tuunganishe miji yetu miwili, makao makuu ya serikali ambayo ni Dodoma na Dar es Salaam.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, huyo ni mkurugenzi wa miundombinu ya reli kutoka shirika la reli Tanzania TRC, mhandisi Faustin Kataraia. Na nikufahamishe tu kwamba baada ya kutoka pale nje ambapo walipata maelezo mafupi kuhusiana na ujenzi wa reli hii ya kisasa pamoja na jengo hili la Tanzanite stesheni ya Dar es Salaam, viongozi hawa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na ujumbe wake wote ule, waliweza kuingia ndani na kutazama maendeleo ya ujenzi wa stesheni hii ya Dar es Salaam. Kama ambavyo unaona kwenye picha hizi, kazi mbalimbali zikiwa zinaendelea, lakini pia sura ya daraja ambalo liko kando tu ya jengo hili, daraja lenye urefu wa kilomita 2.5.
Lakini pia kingine, wakati wakiwa hapo juu, nilipenda namna ambavyo sura za bashasha zimeonekana kwa viongozi wetu wa dini, hasa mhandisi Faustin Kataraia alipokuwa akielezea zile nguzo ambazo zitaingiza umeme, kama ambavyo unafahamu kwamba treni zetu zitakuwa juu ya daraja hili, na hili daraja limewekwa makusudi kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba treni yetu haiingiliani na magari ambayo yanapita chini katikati ya jiji la Dar es Salaam.
Umezungumzia sura za bashasha, nikwambie kwamba sijawahi kuona mgeni yoyote ambaye amefika hapa hajaonyesha jambo kama hilo, na hili linanifanya niseme kwamba ujenzi huu haujawahi kumwacha mtu salama.
Naam. Sahihi.
Kila mmoja anayefika hapa anashangazwa na kazi ambayo inafanyika.
Na tukapata nafasi sasa, Hemedi, ya kuzungumza na mwenyekiti wa msafara huu ambaye ni Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa. Hebu tumsikilize mtazamaji akizungumzia kuhusiana na lengo la ziara hii, lakini kubwa kabisa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho amekiona.
Sisi kama viongozi wa dini tumekuja kushuhudia, ni mashuhuda wa kazi nzuri ambayo inafanywa na Dr. John Pombe Magufuli ama serikali ya awamu ya tano. Sisi viongozi wa dini tumekuwa ni mashuhuda wazuri kwamba kazi ambayo anaifanya Dr. John Pombe Magufuli ni kazi ambayo inampa nafasi ya kuendelea kuwatumikia Watanzania. Tunapenda kuwa waadilifu na kusema kweli. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa haya ambayo tunayoyaona na juhudi ambazo tunazoziona zinafanywa na serikali ya awamu hii, sisi kama viongozi wa dini wala hatusiti kusema kwamba anatosha kuwaongoza Watanzania, aendelee kuwaongoza Watanzania, na sisi tutaendelea kumwombea Mungu, tutaendelea kumwombea Mungu ili haya anayoyafanya ayatimize. Tunaanza kuiona Ulaya Tanzania.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ni maneno hayo ya mwenyekiti wa msafara huu. Na sasa twende tukamsikilize makamu wake.
Na sasa tuko kwenye mchakato wa kutafuta viongozi. Nadhani ushuhuda huu sisi katika Biblia kuna mistari inasema, Yesu anasema hata kama hamniamini mimi, angalieni kazi ninazofanya. Kazi tu zinanishuhudia mimi ni nani. Kwa hiyo kazi zinashuhudia.
Huyu ni nani?
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye yeye ndio mwenyeji hapa, kwa maana ya jengo hili ama mradi huu unaanzia hapa kilomita 0 kwa maana ya Dar es Salaam, na amegusia mambo mengi ikiwemo jinsi ambavyo mradi huu unakwenda kubadilisha sura ya jiji hili la kibiashara.
Nimewaleta viongozi wa dini ambao mara zote mmeshuhudia Mheshimiwa Rais amekuwa akiwapa nafasi na akiomba muombee. Sasa haya ni matunda ya dua zao, ya maombi hayo ambao wanamwombea, na tunataka wenyewe waone. Basi kwa niaba wa Tanzania wameridhika na kuona kwamba hata kodi zao zinafanya kitu gani, na hii itaondoa kero kama ambavyo ilikuwa kero ya zamani. Unaona treni ilikuwa ni moja inakuwa na msongamano, lakini nyingine hazikuwapo kabisa, zilikuwa zimeshakufa. Kwa mimi ninachoweza kusema ni kwamba tu Dar es Salaam ndio hii, ni mji wa kibiashara na tuna reli hapa standard gauge, tuna bandari, na hivi vyote tutafanya kazi pamoja kuletea wananchi maendeleo na kuongeza uchumi wa nchi yetu.
Na mtazamaji, ni maneno hayo ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mara baada ya kushuhudia kile ambacho kinafanyika hapa katika jengo la stesheni ya Dar es Salaam kilomita 0. Ben, kama una lolote hapo.
Mimi lolote sina, lakini kikubwa ni mjuze Mtanzania kwamba sasa ujenzi tumeshainusa 90%. Na kama ambavyo unafahamu kwamba ujenzi unaelekea ukingoni, na hata jengo letu ili mtazamaji unavyoliona limeanza kunoga, na nitakuonesha baadhi ya vitu ambavyo vimeanza kuleta mabadiliko makubwa sana. Hii inaitwa escalator, ambapo abiria wetu wakiingia hapa wanakuja wanapanda, alafu wanasimama tu hivi, wanapandishwa na mashine mpaka juu mtazamaji. Alafu pia ukiachilia hiyo, kuna sehemu ya kupanda kwa kutembea ngazi za kawaida, lakini pia kuna lifti, unapanda kwa lifti. Jengo letu nikukumbushe lina ukubwa wa square mita 13,800. Mtazamaji, huko juu kabisa kutakuwa kuna mahoteli kama ambavyo Engineer Faustin Kataraia amezungumzia bwana, unajua Amesema kule juu kutakuwa kuna mahoteli kule na huduma nyingine.
Sawa sawa kabisa. Lakini pia huduma nyingine za kibiashara kama vile maduka,
Marhaba. Na hivi karibuni msanii Diamond Platnumz, kama unakumbuka, lakini alizungumza akasema kwamba atakuja kuwekeza hapa, akifanikiwa kupata nafasi ataweka hoteli yake huko juu.
Kumbukumbu zipo. Atakuja kuwekeza. Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo unaweza kabisa kuona kwamba ni jengo litakuwa la kibiashara, litakuwa liko busy sana.
Kwa kifupi Ben na mtazamaji, tumwambie tu kwamba hii sio stesheni tu, ni kituo cha kibiashara.
Cha kibiashara.
Kwa hiyo kwamba hapa hatujengi stesheni tu, stesheni ya aina yake
Kabla hatujamaliza taarifa yetu ya habari, hebu tumsikilize Faustin Kataraia amezungumzia kuhusiana na hayo mahoteli.
barabara.
Tumsikilize kwa ufupi.
Lakini juu, ghorofa ya juu ni mahoteli. Pale tuna eneo la mahoteli karibu manne. Utaratibu tunaotumia wa design, tunataka vituo vyetu vya train viwe one stop center. Yaani mtu akifika hapa akiteremka aweze kutoka na vitu fulani fulani kwenye maduka, kwenye mabenki, au kama anasafiri anaweza kuja kwenye benki au akaenda kwenye hoteli ili apate huduma zake zote hapa. Na hili jengo halitahudumia wasafiri tu, litahudumia hata watu wa nje, wataweza kuingia hapa na kufanya shughuli zao na kuondoka. Na hili jengo litaunganisha miundombinu mitatu: reli yetu inayotumika sasa na standard gauge tunayoijenga, lakini na BRT, barabara za nani zile magari ya mwendo kasi ya Dar es Salaam yataingia, tumeyawekea eneo hapo tulikoingilia, kuna eneo yataingia na kusimama hapo kuchukua abiria na kushusha abiria na kuendelea eneo la gerezani.
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, imekuwa ni bahati iliyoje leo hii kupata ugeni huu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiambatana na viongozi wa dini kutoka hapa Dar es Salaam. Na nikufahamishe tu kwamba Ben, hii imekuwa ni bahati ya kubariki mradi huu, ugeni kama huu.
Naam. Kubariki.
Lolote kama unaweza kuendelea nalo kutokea hapo.
Mimi niseme tu niwashukuru kwa kweli, tuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa sababu wameonesha kabisa kwamba hata mradi wenyewe unapata baraka. Kutembea na viongozi wa dini kama hawa sio kitu kidogo. Pia inatupa moyo na hata pia juhudi ambazo zinaonyeshwa na viongozi wetu wa kiserikali, lakini pia hata viongozi wa shirika la reli wanapata moyo kuona viongozi wa dini, tena dini sasa ni dini tofauti, mchanganyiko, na kila mtu amezungumza, ameonyesha kabisa kwamba kweli mradi huu utaleta manufaa makubwa kwa Watanzania.
Mchanganyiko.
Hebu fikiria tu namna ambavyo utaweza kupunguza gharama ya usafirishaji kwa 40%. Unaweza kuona kabisa kwamba maisha ya Mtanzania yatakuwa mepesi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii tu kumshukuru mtazamaji ambaye anatufuatilia hivi sasa kupitia TRC Reli TV, na tukwambie tu mengi mazuri yanakuja. Na niseme tu hivi, ndani ya muda mchache kuna mambo mazito mazito mazuri kutoka TRC yatakuja kwa kamkao wa kula. So unaona ngoma hiyo? Standard gauge. Jengo letu limeisha. Mradi wenyewe tumeshainusa 90%. Tuko mwishoni kabisa. Mambo ni bam bam. Eh bana.
Bana, mambo ni mazito.
Mimi naitwa Ben Mwanantala.
Jina langu ni Hemed Mohamed Manyeko na shukran sana kutokea kilomita 0 Dar es Salaam.